Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Maureen Valerian Kimaro, natokea Bahari Beach. Ni kweli kabisa Mungu amenitendea mambo makuu sana katika maisha yangu. Kwa muda mfupi tu niliteseka sana hapa nyuma kwa miaka almost 10 hivi. Tumbo lilinisumbua sana, tumbo la uzazi. Imefika mahali nimetembea makanisa nikashindwa, nikaenda mahospitali makubwa ikashindikana. Kila ninapoenda kupimwa naambiwa huna tatizo. Mara ya mwisho kabisa nilienda Muhimbili. Kufika Muhimbili wakaniambia tunakufanyia kipimo. Wakanilaza pale siku 4, nikafanywa kipimo. Kipimo kile kikaonekana hakuna tatizo. Kibinadamu katika hali ya kawaida ni kwa kweli nilikata tamaa. Lakini nikaja nikakutana na watumishi wa Mungu wakaniambia usikate tamaa, muombe Mungu. Lakini kwa wakati ule sikuwa na mtu wa Mungu ambaye wa karibu wa kunifanya niwe kwenye uwepo wa Mungu zaidi kuliko kufikiri kitu kingine chochote. Maana nilikuwa niko naumwa kupita maelezo. Hiyo hali ilikuwa inanitokea kila baada ya miezi 3. Ikinitokea baada ya miezi 3, naweza nikakaa nikakwambia, labda niko na wewe nikakwambia nasikia naumwa, labda kichwa, nikianza kichwa kinakuja mgongo, kikija mgongo kinakuja kiuno. Ikishafika kiunoni basi mwili wote unachoka. Mwili wote ukishachoka pale nakaa ndani ya masaa 3. Kila baada ya masaa 3, miezi 3, masaa 3 naumwa. Ikishafika hiyo hali damu zinaanza kumwagika. Naweza nikasimama hapa dakika 5 damu ziko kule. Basi ikatokea siku moja hiyo hali ikanizidi. Nikapelekwa hospitali ya Regency ambapo ndiko kwa natibiwa. Daktari wangu alikuwa anapona. Alinifanyia kipimo napo ikaonekana hakuna tatizo. Mimi nikarudi nyumbani, nikawa najiuguza nyumbani, niko tu nyumbani miezi 3, miezi 4 hivyo. Napona nyanyanyuka, napona nanyanyuka. Lakini mara ya mwisho kabisa nilikuwa nimetoka Mbezi. Mbezi nilikuwa nimeenda kumuona dada mmoja hivi, kumsalimia, alikuwa mgonjwa. Sasa niko kwenye gari naumwa, naumwa kweli. Nimefika kwenye daladala nikakutana na mama mmoja alikuwa amekaa. Walikuwa wanaongea na mama mwingine, wanapiga kweli story. Yaani mimi sipo kabisa, ninajisikia naumwa kuliko maelezo. Nikasema Mungu, kweli ile hali imejirudi tena. Mungu nisaidie. Okay. Tukaendelea na safari. Mama ananisemesha, habari dada, nikamwambia nzuri. Unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Kadri anavyozidi kunisemesha, mimi nasema kwenye moyo wangu, nasema mama laiti angekuwa anajua hali ninayoisikia, asingenisemesha, angeniacha tu. Najaribu kupuuzia, lakini ni mama mtu mzima ambaye akikusemesha huwezi kuacha kumsikiliza. Unaona kuwa kama umekosa adabu fulani. Basi Roho wa Mungu ananiambia, nikapuuzia, nikajifanya kama vile nasinzia. Lakini Roho wa Mungu akaniambia, unaweza kukuta unaongea na Mungu lakini wewe hujijui, kwa sababu siku ya kuja kwa Yesu huijui. Nikashtuka, nikasema ndio mama. Ah, mwanangu unakuwa umependeza, umevaa vizuri. Nikamwambia mama asante. Mimi naumwa sana, naambia nimependeza. Inakuwaje kupendeza na kuumwa huku mimi yani nimechoka. Basi yule mama akaendelea kunisumbua. Yaani kama mimi kwangu mimi naona ananisumbua. Alivyokuwa anaendelea kunisumbua. Okay, mwisho wa siku nikasema kuja nimsikilize. Nikamsikiliza, akaniambia mwanangu, kuna kitu nataka nikushirikishe. Nikamwambia ndio mama. Akaniambia ungependa kulijua neno la Mungu? Nikamwambia ndio mama. Akaniambia basi kama unapenda kulijua neno la Mungu, wacha nikupe kitu kidogo, kijikitabu hapa ukajisomee. Kwa sasa hivi siwezi kuongea na wewe sana kwa sababu tayari safari yangu nimeshakaribia kufika. Mimi nasali hapa, nikifika pale wapi? Hapa kituo cha nani? Cha Goba, Goba mjini pale, nikishuka naingia hii barabara ya lami. Nikamwambia ipi mama, mimi sifahamu. Akaniambia okay, utapajua tu, unaenda kasoma hiyo brochure, ukishaisoma Mungu akikuonekania unaweza ukachukua namba ya simu pale utapiga. Lakini sijamuelezea mama naumwa wala sina shida yoyote. Hatukuongea story nyingine yote zaidi ya kunipa brochure na kunishuhudia hivyo. Basi akanipa brochure nikaondoka. Brochure niliweka kwenye pochi.
Nimefika nyumbani, lakini wakati ule tumbo langu lile tayari limeanza. Lilinianzia njiani. Nimefika nyumbani, hali imezidi kuwa mbaya. Kesho yake ndani naumwa, lakini kule nyumbani sikumwambia mtu yote kwamba ninaumwa, kwa sababu ile tumbo lishazoeleka. Kila siku unaumwa, kila siku unaumwa, mpaka nikachoka kusema kwamba sasa ninaumwa. Likifika wakati wa kuumwa mimi nakaa kimya, naongea tu na Mungu. Basi siku ya pili, ya tatu nikasema lakini si nilipewa bronjua. Nikachukua ile bronjua, nikaa nimekaa tu kitandani nikaisoma. Kuisoma ile bronjua, roho ikanigusa ikaniambia hebu piga simu, unaweza ukapata uponyaji. Nikasema ngoja nipige simu. Nikapiga simu. Alinipokelea simu mtumishi wa Mungu ambaye yuko mahali hapa. Na baada ya kupokea ile simu aliniombea, akaniambia una shida gani? Nikamuelezea. Na baada ya kumuelezea moja kwa moja akaanza kufanya maombi. Na kesho yake akaniambia unaweza kuomba, unaweza kufunga? Nikamwambia ndio naweza. Kwa kweli nilijitikia tu ndio naweza, lakini kwa ile hali nilionayo kwa imani niliweza, lakini ingelikuwa ni kibinadamu kama nilivyokuwa najipeleka huko nyuma nisingeweza, kwa sababu hali yangu tayari ilikuwa mbaya. Na pale yani nilisema chochote kitakachotokea kwa sasa hivi, faili langu Muhimbili liko open, ni saa yote muda yote nimekufanyia tu operation. Lakini nilikataa operation, nikamwambia Mungu sitafanyia operation. Operation atanifanyia Yesu peke yake. Mtumishi wa Mungu akaniombea, akaniambia simama hapo ulipo. Akaniambia unaweza kusimama? Nikamwambia ndio. Nilikuwa nikisimama hivi zinafika kule, lakini nikasimama kwa imani. Na nasimama lakini natetemeka hivi. Lakini nilishangaa mtumishi wa Mungu aliposema unaweza kusimama, nikamwambia ndio, nikasimama. Nikashangaa nikaweza kusimama. Sikutetemeka wala sikuona kitu chochote kinachoendelea. Wakina mama mnavyofahamu, unavaa pedi moja, lakini mimi nilikuwa siwezi kuvaa pedi. Pedi yangu ni kanga kitenge. Lakini nilivyosimama pale mtumishi wa Mungu akaniombea. Baada ya kuniombea, alivyoendelea kuniombea, kilichoendelea nilianguka chini. Lakini baada yeye nafikiri alikuwa anaendelea kuomba. Baada ya kuanguka chini kuja kunyanyuka, simu iko kule, nikanyanyua simu. Ikawa imekata, nikarudi kitandani. Akapiga tena. Alivyopiga nikapokea simu. Akaniambia unaendelea? Nikamwambia mtumishi samahani, simu ilianguka, kwa sababu na mimi nilianguka, kwa hiyo sikujua kilichokuwa kinaendelea. Akaniambia simama tena. Nikasimama. Kusimama akaendelea kuomba. Akaniambia usichoke. Akaendelea kuomba. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia najisikia nguvu kidogo. Akaniambia nenda bafuni kavue. Nikaingia bafuni, nikavua, nikaoga, nikamaliza, nikarudi nikaanza upya. Akaniambia tuombe tena. Tukaomba. Siku ile ile sikuweza kulala. Yeye aliniacha, tulimaliza kuomba, na baada ya kumaliza kuomba kilichokuwa kinaendelea sikukiamini. Nikaona hapana. Usingizi, sikuwa na usingizi. Nikasema hapana, mpaka kukuche nione kinachoendelea ni nini. Nilikuwa natamani nimuone Yesu kwa macho, lakini ni kitu ambacho huwezi kukiona, lakini katika ulimwengu wa roho nilimuona Yesu. Baada ya pale nikawa nataka kama kupitiwa na usingizi. Nikamwambia Yesu, nimekuambia sitaki kulala, nataka nisome Bible mpaka asubuhi. Kwa sababu baada ya kuingia bafuni kuoga, ile hali iliyotoweka, hakuna hata tone la damu ilikuwa inaonekana.
Kanisa, ongeza makofi kwa Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ni muujiza mkubwa sana. Kwa hiyo mama, miaka 10 imekuwa ni hali hiyo, hali hiyo, lakini sasa Mungu amekuponya kabisa.
Kutoka pale siku ya pili akanipigia simu, nikamwambia mtumishi, hiki nilichokiona ndani yangu mimi sikiamini macho yangu, ila namshukuru Mungu. Akaniambia basi tumshukuru Mungu. Kutoka siku hiyo mpaka leo hii tunavyozungumza niko kawaida.
Haleluya. Kanisa, msifu Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo Mwokozi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi kubwa. Umekuwa ni ushuhuda mkubwa sana. Karibu uendelee dada na ushuhuda wako.
Basi baada ya hapo nikamwambia mtumishi, nilikuwa napenda nijue mahali unapoabudu. Akanielekeza. Aliponielekeza nilikuja tu kwa kuelekezwa mpaka nikafika mahali hapa. Baada ya kufika mahali hapa tuliendelea kuomba, tukaendelea, lakini mtumishi Hakuwahi kuchoka hata siku moja mpaka leo kuendelea kunipigia simu. Hata nisipopiga mimi simu, ananipigia yeye simu kwa kunijua hali yangu kwamba naendeleaje na kuendelea kunipa huduma za kiroho. Na mimi namshukuru Mungu kwamba ni haja yangu kubwa na kiu yangu kubwa, nilikuwa nataka kupata mahali ambapo naweza kusimama, wanakofundisha neno la Mungu la ukweli, naweza kusimama. Lakini namshukuru Mungu nimepata watumishi wa Mungu wanaoweza kusimama, wanakufundisha neno la Mungu na likaniingia, na mpaka leo nimelijua neno la Mungu. Na baada ya kufika mahali hapa, yuko mama mwingine ambaye yuko hapa, ni mtumishi pia, na ameweza pia naye kunifuatilia kila wakati.
Hallelujah.
Maureen, unaendeleaje? Maureen mwanangu, umekwama wapi? Una shida gani? Tushirikishane, tuendelee kuomba. Kwa kweli niseme ukweli wa kimungu kutoka moyoni mwangu, Yehova Wedi amenivusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Utukufu kwa Jehova. Hajamtaja mwanadamu, amesema Mungu neno amenivusha kwenda mahali. Hakuna mwanadamu hapo. Haleluya. Kwa hiyo hakuna nguvu zozote za kibinadamu, bali ni Yesu Kristo Mwokozi peke yake. Haleluya. Dada, Mungu akubariki sana kwa ajili ya ushuhuda huo.
Amen.
Labda una kitu cha kuongezea?
Cha kuongezea tu nilikuwa nasema kama kuna mgeni hapa mahali hapa siku ya leo, usikate tamaa, maana mimi nimepata uponyaji kupitia tu simu. Kama wewe umeweza kufika hapo, hujapigiwa simu, hujapata uponyaji kupitia simu, unahitaji uponyaji, hakika umefika mahali sahihi. Ameni. Mungu yupo na anafanya. Yehova Wedi anafanya na anatenda, na amenifundisha neno la Mungu na nimeweza kusimama kwa miguu yangu mimi mwenyewe, natembea sasa.
Amen. Utukufu kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki sana dada kwa ajili ya ushuhuda wako. Bwana akutendee na mengine makubwa zaidi. Barikiwe sana. Kanisa, mpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya, haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.